Mimi na gavana tumekaa chini, hii hospitali ya PGH, we have agreed in principle, is going to be the first national referral hospital in Northern Kenya. Amekubali tuifanye kama Kenyatta ili iserve the five counties ya Northern Kenya pamoja na Tana River pamoja na Lamu. And the president is going to announce, I think, Monday when he meets the leaders. Ili hospitali ikuwe kama Moi Teaching Referral, Kenyatta University Teaching and Referral, Mwai Kibaki, kama Kenyatta National Hospital. Ukiangalia mambo ya afya, the chairman of SHA is here. This county, 270,000 people are registered with SHA. Kenya mzima 32 million. Mtu anakwambia SHA haifanyi. So ukisema SHA haifanyi, hiyo 32 million ni wajinga. In any hospital you go today, 90% of the patients in the queue, if you ask them, 99 will tell you we are members of the Social Health Authority and SHIF. Hii bridge, 2 billion shillings, iko 98%. Tuliweka budget wakati wa Uhuru tulipokosana, Uhuru akatoa, sasa rais akarudisha, bridge iko. Hii airport mlikuja leo, kabla ndege haijashuka, kwanza unaambia OC, county commander ya polisi, toa punda, toa nini. Hii airport hii ilikuwa jua kali kabisa. The president spent 700 million today. Airport yenu nyinyi ambaye mlikuja mara ya kwanza, si mliona airport kama Wilson? Yeah. Na gavana wetu amejenga terminal. Na Davis tunakwambia na umekubali ile barabara kutoka airport mpaka ile mlango ya jeshi ya main road 700 meters, weka lami ili mtu akitoka kwa ndege asipate vumbi. Sasa asubuhi mlipata vumbi kidogo, 700 meters. Tulikuwa tunajua unakuja hii harusi, eh? Sasa hiyo 700 utangaze hapo. Mimi nilimwambia rais asubuhi uko area, na niliambia Davis anakuja, tuko na harusi, akasema muongee siasa. When you work at the pressure of the president, wewe ukipata hii mic unaongea mazuri ya rais wetu.